Niaje, ni vipi mwanafamilia na mdau mkubwa kabisa wa Safi Online? Ni wakati mwingine tena huwa hapa napenda kukusogezea issues za trendi huko kwenye mitandao ya kijamii. Moja ya mastori ambayo yametrendi katika mitandao ya kijamii na video ya Zari the Boss Lady ambayo alionekana yupo klabu na mpenzi wake ambao watu wanapenda kumuita festiboni wake bana. Mpenzi wake huyo bana wameonekana wakiwa klabu, wakiwa wanadansi, wanapali, wanakula bata batani kuku bandani bana, unajua zile bana. Lakini moja ya video hiyo ambayo imetrendi sana katika mitandao ya kijamii, Juma Lokole bana alikuja na kuiposti katika ukurasa wake wa Juma Lokole Official na akaandika caption ambayo imemfanya Diamond aamke, Diamond asimame bana. Caption hiyo bana ilikuwa inasema ya kwamba aliposti hiyo video na kusema kwamba akaweka emoji za kushika mikono kichwani na kusema ya kwamba huyu dada anajizalilisha sana, huyu dada anajizalilisha sana, njoo huku nikuvishe pete na kupenda. Akaweka emoji za makopa kopa bana. Huyu dada anajizalilisha sana, njoo huku nikuvishe pete ninakupenda. Moja ya video ambayo Diamond Platnumz alikuja kukomenti kwenye ukurasa huo wa Juma Lokole bana na kazungumza kwake. Lakini tucheki video hii hapa alafu tuje tuanze na komenti ya Diamond. Alisema nini? Alimwambia nini Juma Lokole? Amemwambia nini? Tucheki video hii hapa ya Zari the Boss Lady akiwa na festiboni wake wakiwa wana party. Cheki video hii hapa kisha tunarejea tusome komenti za wadau. Ona bana, baada ya kucheki video hii hapa, wadau walikuja wakaweka komenti zao mbalimbali, lakini akiwemo Diamond Platnumz alikuja akasema ya kwamba akamuita Juma Juma Juma, kuwa na heshima na shemeji zako, umeanza lini kumpenda? Akaweka emoji za kucheka bana. Juma Juma Juma, kuwa na heshima na shemeji zako, umeanza lini kumpenda? Akaweka emoji za kucheka. Lakini huyu hapa akasema ya kwamba mwambie kaka make kazidi, mwambie kaka make kazidi. Lakini huyu hapa alisema ya kwamba kibarua kimekaribia kuota nyasi, kibarua kimekaribia kuota nyasi. Lakini huyu dada akapatwa na nini? Mbona kujishushia heshima hivyo? Huyu dada akapatwa na nini? Mbona kujishushia na heshima hivyo? Lakini huyu hapa wanapendeza hadi raha, akaweka emoji za makopakopa. Lakini anashikwa tako na mwanao, Anashikwa tako na mwanae anaona da? Anashikwa tako na mwanae anaona, maskini. Lakini huyu hapa akasema ya kwamba Wabongo mnapenda kujifanya mna nidhamu sana. Wabongo mnapenda kujifanya mna nidhamu sana. Huyu hapa du akanyosha mikono. Lakini huyu hapa akasema kwamba yani ni bora uzaliwe na mama maskini lakini mwenye adabu na akili, kujiheshimu kwa watu wanaomtazama kuliko kuzaliwa na mama tajiri ambaye mwili wake unaguswaguswa kama sambusa, tena wazi tu. Aibu kwa watoto. Mama yenu anachezewa. Aibu kwa watoto. Ni bora uzaliwe na mama maskini anayejiheshimu na adabu na kwa watu wanaomtazama. Lakini huyu hapa alikuja akasema kwamba raha jipe mwenyewe. Lakini huyu hapa ila Monde ajidhalilishi na Zuchu, wacha azagamliwe na bebi wake bana. Ila Diamond bana hajizalilishi kwa Zuchu. Acha azagamliwe na bebi wake. Lakini maskini yani hadi shida ala atuhifadhi, lakini aibu naona mimi wa. Lakini huyu hapa maisha yake wewe yanakuhusu nini? Acheni ushamba. Maisha yake wewe yanakuhusu nini? Acheni ushamba. Lakini huyu hapa huo wote ni uchungu wa Diamond tu, anaumia bebi. Lakini huyu hapa Zuchu anavyofanyiwa na Diamond hajizalilishi. Lakini wanao wanajua kabisa mama ni mlupo wa kibabe afu watoto wa kiume hujisikia aibu sana. Akifanya private hamna ubaya, anashindana na Mondi. Lakini huyu hapa alikuja akasema kwamba mtawamaliza vijana wote Afrika Kusini na Uganda. Lakini huyu dada sijui aoni aibu kwa kujidhalilisha kwa tabia zake mbaya na, yani kazi ipo. Watu wameweka komenti zao kibao. Lakini huyu hapa kwa nini anafanya hivyo? Lakini Diamond kachukue watoto wako, mama Dangote awalee, huyu hafai kuwa mama.
Pu akatema kabisa eh. Diamond kachukue watoto wako awalee mama Dangote, wala huyu hafai kuwa mama, afu akatema kabisa. Lakini huyu hapa alikuja akaweka komenti zake tena. Huyu hapa alisema kwamba mwacha amwagilie moyo Zari bana, Zari wangu, mwacha amwagilie moyo Zari wangu. Lakini huyu hapa make kweli Zuchu ni kiboko wa Zari ka small shopping na kubebwa mgongoni ndo akasirike hivi, akaweka emoji za kucheka. Lakini anawalipa Diamond na Zuchu. Lakini huyu hapa alisema ya kwamba lakini huyu hapa alikuja akasema, alisema lakini angewafanya kimya kimya tu, lakini huyu hata hao funza watakaomla watamkuta nanuka shombo sana. Funza atakaomla atamkuta ananuka shombo sana, lakini atafika mbinguni amechoka sana. Lakini huyu hapa, nilikuwa nampenda sana Zari, lakini lifestyle yake ya sasa hivi inanifanya nijifikirie upya. Lifestyle yake bana ya sasa inamfanya bana shabiki yake mkubwa kabisa ajifikirie upya. Lakini boss lady leta nyonyo. Lakini huyu hapa, jamani, ukipewa pesa omba upewe na akili. Jamani, ukipewa pesa omba upewe na akili. Lakini Juma tuletee na za Ufaransa bwana, ndo za moto. Juma tuletee na za Ufaransa bwana, za Diamond na Zuchu ndo za moto. Wanasema eti hataki kuzeeka wakati hana teni uwezo wa kuzaa. Eti hataki kuzeeka wakati hana tena uwezo wa kuzaa, maskini. Lakini huyu hapa alikuja akasema kwamba hiyo ni kujibu mapigo ya aina ya Ufaransa. Lakini yani Diamond akiposti na Zuchu, Zari anachanganyikiwa. Yani Diamond akiposti na Zuchu, yani Zari anachanganyikiwa. Lakini huku kaka kichwa kirefu kama panga, huyu kaka kichwa kirefu kama panga bana. Lakini wadau wameweka, huyu hapa akasema balaa, mama and chidi, mama na mwanaye bana. Kijana kazini, akaweka emoji za moto, analipwa na Mondi huyo, analipwa na Mondi huyo. Kwetu kila siku asubuhi, sijui upande huo mnateseka mkiwa wapi eh? Zari Nation bana, mshabiki mkubwa kabisa wa Zari the Boss Lady bana, anasema kwamba kwetu kila siku asubuhi, sijui mnateseka mkiwa wapi? Eh? Mpenzi msikilizaji wa chaneli yetu safi kabisa Safi Online, unateseka ukiwa wapi bana? Unateseka ukiwa maeneo gani? Unateseka ukiwa upande gani? Unafanya nini bana? Zari Nation bana ameuliza hivyo, kwetu kila siku asubuhi. Weka komenti yako ili tuweze kushare mawazo mimi na wewe. Je, unateseka? Zari anakutesa ukiwa wapi? Ukiwa upande gani? Unafanya nini? Weka komenti yako hapo chini ili tuweze kushare mawazo mimi na wewe. Asante.